Siku zile kulikuwa na Ahlus Sufa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako msikitini wangoja jihadi tu wakapigane. Na leo kuna hawa walimu wa madrasa hawa wapo wangoja watoto tu wawasomeshe. Sasa sisi Waislamu tunashindwa kuwasaidia, tunasema watafute kazi. Tena tunapeleka ushauri katika madarisi kwamba sasa katika hizi madrasa zenu mngeingiza na ufundi humu, fundi cherehani, ufundi sijui seremala. Kazi ya fundi seremala kweli mtu aifanye alafu asomeshe watoto? Inawezekana kweli ile? Fundi seremala anachonga kitanda kimoja kwa uchache siku 3 au 4, sijui kama siku zipunguza, kwa uchache siku 3 au 4. Lakini ukija ukiangalia anachopewa pale katika ile kazi, mbao si na vitu gani na vitu gani, pengine faida yake ni 30,000, ndio ufundi wake 30,000. Sasa 30,000 ni chakula cha siku 4, sio? Maana yake ni kwamba kutwa nzima huyu aifanye hii kazi ili ishe haraka, ili hizi pesa hizi za hizi siku ngapi hizi kabla hazijaisha aanze kazi nyingine, si ndio maana yake? Na sasa wewe amwambia aache kwanza akasomeshe, atakuelewa kweli kwamba huyu fundi seremala huyu ana vitanda vitatu, kaipata hiyo tenda, kuna mtu atakaoe kakodisha nyumba vyumba vitatu, kwa hiyo kaambiwa achonge vitanda vitatu ambavyo hivi pengine faida yake mle ndani ufundi wake ni 100,000. Vitanda vitatu hivi vyataka wiki 2 nzima au vyataka siku 10 nzima kwa uchache. Ana laki hiyo moja, ataka afanye jitihada, kuna tenda nyingine ameshapewa tayari, aimalize hii ndani ya wiki moja, ndani ya siku 10, ili aanze ile. Alafu sasa wewe amwambia kwamba ustadhi, kule madrasa lakini watoto wakungoja. Jamani, mbona hatufikirii tena? Mawazo haya atolewa na wasomi. Unajua mara nyingi wanaotoa mawazo haya ni wale wasomi wa kisekula, ndio wanaotoa mawazo haya mara nyingi haya ya kwamba nani, tingizeni ufundi hapa ili vijana wakitoka hapa waweze kujiajiri. Jamani, sio nyinyi mseme kwamba tuandaeni utaratibu wa kuwaajiri hawa. Tuandae utaratibu wa kuwaajiri hawa walimu wa madrasa hawa na hawa maimamu misikitini. Nyinyi huku wasomesheni dini na sisi tuna mchakato huko, wasomi, wafanyabiashara wa Kiislamu walio na ajira zilizo na mishahara mizuri, wanasiasa. Tunaandaa sasa na sisi kabineti yetu ya kuhakikisha kwamba walimu wa madrasa waajiriwe kwa kazi yao ya kusomesha madrasa. Sio hivyo bali sasa nyinyi bwana tieni ufundi, watoto akitoka hapa aweze kujiajiri. Mwingine anasema wekeni diploma ya ualimu hapa, mfundishe masomo nini na alafu na Islamiki. Kwa hiyo akitoka hapa sasa huyu anaweza kuajiriwa kama mwalimu na huku akiwa anajua dini, atasomesha masomo ya dini kule shuleni. Yaani hapo mtu ndo kawaza kweli. Sasa hizi madrasa atasomesha nani? Haya, sasa mimi hapa kwa mfano ingekuwa pale Shamsia, nimeingia pale kuna diploma ya ualimu, nikasomeshwa history, Kiswahili, Arabiki na ile dini inaitwaje? Islamic knowledge. Haya, saizi nishaajiriwa huko wapi? Shamsulmaarif angesomesha nani? Ingekuwepo Shamsulmaarifi? Tuache hivyo. Wajuaje kama mzazi wangu alikuwa na uwezo wa kulipa ada ya kufundishwa masomo hayo? Maana masomo hayo hasomeshi bure kama yetu. Au basi watuambie kwamba tuna walimu sisi watakaosomesha bure Walimu wa sekondari na walimu wa hiyo diploma, ili zile madrasa zisife, ziendelee vile vile. Kinyume cha hivyo basi mshasema kwamba hata hii dini maskini wasisome, kwa sababu mjue kabisa kwamba hawa maskini wakishindwa na ada za hivyo vyuo na hizo shule wakimbilia huku madrasa. Hilo atakiwa watu walijue. Kwa na huku nako mkija mkileta mambo yenu ya hela hela, watakimbia na huku, itakuwa hawawezi, hawana nafasi ya kuja kusoma tena. Kwa hiyo jamani, katika watu wa kusaidiwa waliochukua nafasi ya Ahlusufa ni hawa waalimu wa madrasa, ndio waliochukua nafasi hiyo. Kusema kwamba hawa watafutiwe kazi nyingine, wafundishwe na kazi nyingine wakaifanye hiyo na huku wakisomesha, ni kutoijua vizuri taaluma ya dini na upana wake, na ni kuidhereu taaluma ya dini, kwamba taaluma hii haistahiki mtu kupewa hela, hii haistahiki mtu kuwa ndio kazi yake, atakiwa na kazi nyingine hata ya kujiajiri. Hii basi iwe ni ibada ibada tu hivi na nini. Ni kweli kusomesha ni ibada, lakini ni kazi kamili. Hata kama ikiwa definition ya kazi ni ile yenye mshahara, sijui kama definition ya kazi ni ile yenye mshahara, basi hii itakuwa sio kazi. Lakini walioifanya sio kazi ni sisi Waislamu wenyewe. Lakini kama kazi ni ile ambayo ukiifanya inaleta manufaa, basi hii ni kazi, tena ni kazi kubwa mno. Kwa ili kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwasaidia mafakiri kama walivyokuwa wakisaidiwa Ahlus Sufa siku zile. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wafuasi wa dhati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.